Ndani mwa mtu, sheria ya mauti yenyewe inakuwaga inazunguka tu pembeni, inapitia vizuri. Wakati umeshikwa sana na sheria ya dhambi, ndipo pale sheria ya mauti inasubiri kwamba mwanadamu umezidiwa sasa, umekamatwa vizuri vizuri, yenyewe inakuja kukandamiza na kuua na kumaliza na kuchinja kabisa. Shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu na kumaliza. Haleluya. Na hizi sheria mbili, sheria ya dhambi na sheria ya mauti, ni pacha, mimi naitaka. Maana inapokuwa sheria ya dhambi na sheria ya mauti iko nyuma yake. Biblia imesema mshahara wa dhambi ni hivi vitu viwili vinaambatana. Na ukiona kuna vitu tu vimeanza kuingia kwenye maisha yako ambavyo ni dhambi, ni chukizo mbele za Mungu, na ukajua kwamba kuna sehemu ulisoma kwenye Biblia au la, kuna sehemu ulisikia watumishi wa Mungu au mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri akasema kwamba usiibe, usizini, usiue, na wewe ukafanya, jua kwamba tayari umeingia kwenye sheria ya dhambi, jua kwamba mauti iko juu yako. Ubarikiwe wewe ambao uko ibadani siku ya leo, maana umelibeba kusudi la Mungu, maana umembeba Yesu ndani yako, anakushindia katika yote.